Asanteni sana. Asante sana kiongozi wangu, nashukuru. Pia napenda kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu kwanza nilipoingia nikaona kwamba mmeitikia wito. Ni jambo moja kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo natanguliza shukrani zangu nyingi sana kwenu nyinyi kwa sababu bila nyinyi jambo letu halitoweza kufika kule linakotakiwa kufika. Jina langu mimi naitwa Blandina Chagula, almaarufu naitwa Johari. Ndiye mtayarishaji au producer wa hii tamthilia ya Yolanda. Tamthilia ya Yolanda kiukweli imegawanyika katika nyanja tofauti, lakini zote zipo katika kufundisha na kuelimisha na kutoa zile fikra potofu kwamba katika maisha ya leo sisi kwa mfano wanawake wengi wanajua kwamba kwenye kupambana kwanza kuna umri. Alafu cha pili kupambana kwamba ukiwa wewe unafanya kitu fulani basi wewe si mpambanaji. Lakini mimi napenda kuambia wanawake wote kwamba hata ukiwa unauza nyanya wewe bado utakuwa mpambanaji. Ukiwa unauza uji wewe ni mpambanaji, kwa sababu unaweza kuendesha maisha yako kupitia kile ambacho unakifanya. Na pia tamthilia ya Yolanda imeweza kugusa katika maisha tofauti. Watu wengi wamedhania kwamba yani wale vijana tu ving'asti ndio wanaweza kulelewa, lakini kwenye hii series yetu imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu hata libaba jitu zima lina tumbo lakini linalelewa na mwanamke. Yani mali sio zake kama mlivyoona mzee James vile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviangalia tukaona kwamba hivi vitu tuweze kuvileta katika jamii yetu, kuwaonesha kwamba jamani, usije ukajikatia tamaa kwamba mimi nishafikisha umri fulani hapa siwezi kulelewa. Utalelewa tu kwa njia yake ambayo ipo. Na pia tumeweza kuona kwamba malezi ambayo yanatokea kwa wazazi. Unakuta mzazi baba labda, yani tunasemaga kwamba maisha ya kulea mtoto katika labda masingomaza inaharibu mtoto, lakini hata tukiona kwa baba peke yake, kwa hiyo akilea mtoto wake, mtoto anaweza kana madhara makubwa sana, kwa sababu mzazi mmoja hawezi kukizi kumlea mtoto vizuri. Kwa hiyo hiyo tunafundisha kwamba jamani, ikitokea sawa, lakini tulikuwa tunaomba sana wazazi waweze kulea watoto wao kwa pamoja. Na tamthilia yetu hii imeweza kushika nyanja tofauti. Iko katika mambo ya Kiswahili, Uswahilini, yani kisema Uswahilini, na pia ipo katika mambo ya yale maisha ya kishua. Katika maisha ya kishua watoto wengi wanaharibikiwa kutokana na malezi ambao wanakuwa nao kutumia pesa hizo za wazazi wao. Mtoto anaharibika kwa sababu anajiona kwamba kila kitu mimi nitaweza, baba yangu ana hivi, mimi naweza hivi. Kwa hiyo sisi watoto wa Uswahilini tunawaita wale daddy say. Wale daddy say wale wanaharibikiwa kutokana na yale malezi ambayo wanapewa. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba yani katika hii series ya Yolanda hakuna ambacho kitakosekana. Na ni kila kitu kilichopo mle kina maana yake. Yaani tu watazamaji wasiache kuangalia hii tamthilia. Ni nzuri sana, sana sana sana. Siwezi kusema sana nikapitiliza, lakini mimi napenda kila mtu akae chini aangalie. Na inaonyeshwa kuanzia Jumatatu, Jumanne na siku ya Jumatano kupitia Maisha Magic Bongo chaneli 160 DSTV. Kwa hiyo kama mtu hana kingamuzi, anatakiwa tu, yani sasa hivi ni simple sana. Unapiga tu simu, unaletewa popote ulipo pale pale. Ukifika unaweza kununua kingamuzi chako. Kama kimeisha mtu anaweza akalipia ili maisha mengine yakaendelea, kwa sababu unaweza ukasema sisi ni waongo. Na hii tamthilia imeshiriki wasanii wengi ambao ni wageni katika tasnia. Nikisema ni wageni katika tasnia namaanisha kwamba ni watu ambao wameonekana lakini bado hawajafikia vile kwamba tumeshazoea ukiona kuna tamthilia imekuja mpya utamuona fulani, utamuona fulani. Lakini kwa upande wangu mimi kama producer nilisema hapana. Hapa tumeunganisha watu wawili. Kwanza wasanii ambao walicheza zamani na wasanii ambao wamecheza sasa. Tumetaka kufanya hivi kwa sababu tumetaka kuchanganya akili ya sasa na ya zamani. Jamani, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Watu wa zamani au niseme wasanii wa zamani wana kitu wanacho. Na wasanii wa sasa nao wana kitu wanacho. Sasa vile vitu ukiviunganisha unaweza ukapata kitu kingi kikubwa. Maana watu washaanza kulalamika, oh, tamthilia imeweka watu wa zamani, sijui nini nini imeweka watu wapya. Hapana, tumeweka hivyo kwa sababu kila msanii ana haki ya kuonesha kipaji chake. Kwa hiyo ataoneshea wapi kipaji chake kama sisi ya maproducer tusipomweka? Kwa hiyo hii tamthilia yetu imechanganya wasanii wa zamani, imechanganya wasanii wa sasa na imechanganya wasanii wageni. Hivyo basi, baada ya kuchanganya hivyo vitu vyote, kuna ladha tofauti ambayo tumeweza kuipata na ni ladha nzuri zaidi na inaburudisha, inaelimisha. Na kila mtu amecheza kutokana na sehemu yake ilivyotakiwa acheze. Baada ya kusema hayo, basi nitawakaribisha sana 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 watu ambao waliweza kushiriki ili kwanza waongee mawili matatu, afu baadaye nitakuja kwa ajili ya kufunga na kufanya hitimisho. Karibu baba.
Kwa jina naitwa Novatus Mayenja au wanapenda kuniita Nova au maarufu naitwa Jack Cheni wa Kimara, kwa sababu mimi ndio msanii mkongwe kule Kimara. Kwanza kabla yote namshukuru Mungu, pili nashukuru sana DSTV, kuanzia yule mfanyakazi wa chini mpaka boss wote, kwa sababu bila wao hakuna kitu kinachoendelea. Vile vile namshukuru sana bosi wangu mtoto Johari. Mimi nina sifa moja, toka nimeanza kuajiriwa watu wanaoniajiri wengi wanakuwa chini ya umri wangu. Pigeni makofi kwa hiyo. Yolanda ni series moja ya Kitanzania kabisa. Inahusu maisha ya Mtanzania halisi. Ndio maana tumeweza kuitengeneza hii na tulifanya research mpaka tukagombana na dada yangu, wakati mwingine mpaka tunasusiana. Ndio maana ukaona vipindi vimekuja. Tulifanya, tumegombana sana mpaka saa 8 usiku. Kwa hiyo sisi tumetengeneza, hatujafanya yani bla bla, tumetengeneza hiyo. Na hiyo ndio kama alivyosema, sio watoto wanalelewa tu, hata wazazi wazee tunalelewa. Mmoja hapo mimi naishi kwa mali za mke wangu. Mimi ndo Mario mzee Tanzania. Lakini na mtoto wangu yule pale yule, tunaona tumefanana mpaka macho. Angalia castings. Ukiona wote tumefanana. Kwa hiyo tumefanya hivyo kuonyesha asilia. Na vile vile kuna kitengo kimoja tumekisawa, migogoro kazini. Tumeonyesha migogoro kazini. Sione hapo bosi wangu Shirikindo ukakaa kumbe watu wengine wanakungonga. Yes. Kwa hiyo mimi na bwana ni mapartner, lakini mali za mke wangu tunapambana kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawashauri wote, muangalie Yolanda, muangalie DSTV channel 160. Na sio hizo tu, na chaneli zingine. Na chaneli zingine. Kwa sababu tukisema tuangalie hizo na zingine zikienda huko zitakufa, tutakosa hata hivyo nani. Tutakwenda huko. Mimi nawashukuru sana, sina mengi. Jack Cheni wa Kimara, nipigeni makofi.
Asante sana. Kama alivyosema Neema, jambo la kwanza ni kwamba sisi tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Nitarudia tena maneno yale yale ambayo unayasema kila siku. Kwa mwaka huu peke yake nafikiri tushakutana hapa leo ni mara ya 4 if not ya 5. Hii ina maana gani? Kwamba nyewe waandishi wa habari siku zote sisi tukiwahitaji hamjawahi hata siku moja kutuangusha, kututupa. Siku zote mmekuwa mkiitikia wito. Mngeweza kuamua kutokuja, mngeweza kuamua kusema mtuambie jambo mnalotuitia kwa simu, lakini siku zote mmetenga muda wenu na kuja kujumuika na sisi. Kwa hiyo kwa hilo kusema kweli, kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, the management team pamoja na wafanyakazi wote, tunapenda kusema asanteni sana, na once again tunasema ushirikiano wetu huu sisi hatuuchukulii poa, tunauheshimu na tutapenda mtambue hilo, lakini tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa karibu na nyie. Sasa cha pili ni shughuli ambayo imetuleta hapa. Unajua sisi tumekuwa ni watu ambao tuna matukio mengi sana, na labda watu wengine wanaweza wasifahamu, ni kazi kubwa sana kuwa na platform kama ya kwetu ambayo ina channels zisizopungua 200 ambazo zinaonekana masaa 24, halafu ukawa unabidi utangaze au ufanye marketing kwa content zote zilizopo upo ndani ili watu wazitambue na wazifikie. Sasa mara nyingi tumekuwa tukichagua wakati gani wa kufanya vitu kama hivi vya press ili kuhakikisha kwamba hatuwaboi watu wetu. Mambo mengine watakutana naye huko huko kwenye platform yetu ya DSTV, lakini yale mambo ambayo tunasema hapana, haya kuna umuhimu wa kuyapa attention kubwa, basi ndio tumekuwa tukiwaita ndugu waandishi wa habari ili basi muweze kutusaidia kufikisha ujumbe kwa Watanzania wengine ambao wanatumia huduma yetu. So siku ya leo ni mwendelezo tu. Sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kwenye tasnia ya filamu basi hakuna sehemu ambayo ni kinara wa kuitetea, kuikuza, kuiboresha, lakini kuitangaza kwa kiwango kikubwa kama sio kupitia DSTV kwenye chaneli za Maisha Magic Bongo na Maisha Magic Poa. Nafikiri sio siri pia kusema kwamba sisi ndo tumekuwa viongozi. Yaani ukizungumzia level ya storyline ya tamthilia au filamu zinazopatikana ndani ya Maisha Magic Bongo ni kiwango ambacho unaweza kujivunia kulinganisha na kiwango kingine chochote kile duniani. Ukizungumzia jinsi ambavyo tumeona improvement mwaka baada ya mwaka, kwa kweli hatuoni aibu kujisifu kwamba tumefanya kazi kubwa kuhakikisha weledi kwenye kutengeneza hivi vipindi, lakini hata watu wanaokuwepo mle ndani, ikiwa na maana talent wale cast, viwango vyao vinaongezeka, na hii imepelekea of course kuwa na wafuasi wengi sana. Kwetu sisi channel ambayo inapendwa na watu wengi, ukiacha mambo ya mipira, michezo na kadhalika, Maisha Magic Bongo ni number one. Kwanza naomba kwa sababu nyinyi ni wasanii na wengi mliopo hapa na wafanyakazi wa MultiChoice, mimi ningependa kwanza tujipigie makofi kwenye hilo. Siku hizi sio kawaida, yani sio kitu cha ajabu. Ukiingia nyumba yoyote ile utakuta sio asubuhi sio mchana, channel ya Maisha Magic Bongo namba 160 ndio iko pale, ina rotate siku nzima. Kina dada majumbani tena ndio ugomvi kila siku. Nyie mnaangalia TV tu, mnaangalia Maisha Magic, hamwachi kufahamu, hamfanyi kazi, ndio magomvi ya nyumbani. Sasa leo ni siku njema kwa sababu leo tunazindua tamthilia nyingine mpya, na kwa upande wangu mimi kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu watu walioko pembeni yangu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia, na ndio maana tukasema hapana, hatuwezi kwenda kinyonge. Nafikiri kina JOHARI walikuwa na mpango ili jambo liende kwa staili fulani, tukasema hapana, lazima tuwaite waandishi wa habari, lazima waje kusikia kwamba leo tuna launch ili watu wasikose. Of course show imeanza, lakini tulisema lazima tuipige boost ili watu waweze kuelewa. Na hapa kuna message kubwa sana mbili. Ya kwanza, kama nilivyosema mwanzo, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunaiendeleza, kuitetea, kuiboresha hii tasnia kwenye maeneo yote. Siku za karibuni mtaona kumekuwa kuna wasanii wengi sana vijana wapya upcoming, na wanafanya mambo makubwa sana. Na watu wengine wakafikiri labda watu wetu kama kina Mzee Hashim basi wao mambo yao ndio basi tena. Hapana. Sasa leo ni testimony kwamba wale ambao wanamfahamu Blandina Chagula yule wa enzi zile bado yupo, anadai na anadai kweli kweli. Wanaomfahamu kaka yangu, sijui anko wangu, mjomba wangu, bado yupo na wanadai kweli kweli. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 tulianza kurusha tamthilia hii ya Yolanda. Yolanda ambayo imeongozwa na mtayarishaji sasa ambaye ni kwa jina anajulikana kama Blandina Chagula, lakini tunamfahamu zaidi sisi wengine kama Johari. Tamthilia hii ambayo inaruka siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 usiku na kurudiwa siku ya Jumamosi saa 6 mchana. Imeanza tu lakini tayari imeshakuwa gumzo. Na sisi uzuri ni kwamba Kuweza kujua kitu kizuri huwa haitumii muda mrefu. Kwanza tunaona jinsi ambavyo watu wana subscribe, lakini tuna ripoti ambazo zinatuonyesha peak inavyokuwa kwenye kile kipindi ambapo kinakuwa kinaenda hewani. Lakini pia tuna social medias ambazo unaweza ukaona engagement inakuwaje, vile vile kwenye call center zetu. Kwa hiyo Yolanda imeanza. Mimi sitataka kuiongelea sana kwa sababu wenyewe wapo na tayari imeshaonyesha kwamba inakuja kuleta ushindani kwenye hii space ambayo siku hizi hakuna kulala. Watu wanafikiria ni jinsi gani wanaweza kuja kivingine. Na uzuri ni katika mwendelezo ule ule wa kwamba bwana, sisi wa Tanzania kwanza tunaipenda culture yetu, utamaduni wetu. Sisi tuna embrace mila na desturi zetu. Sasa hakuna mtu bora wa kueleza mila na desturi zetu, wa kuelezea hadithi zetu, mikasa yetu, furaha yetu, culture yetu kwa ujumla kama sisi wenyewe. Na tena kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Na ndio maana sisi kwanza kupitia Maisha Magic Bongo tunasema hadithi za ukweli, reflection ya maisha yetu na Utanzania wetu hautahadithiwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya sisi wenyewe wa Tanzania kupitia Maisha Magic Bongo channel number 160. Na ndio maana Johari na wenzake wamekuja na tamthilia hii mpya inayokwenda kwa jina la Yolanda.